Ni nadra sana kuonekana kwenye makazi ya watu na hata anapokuwa porini. Mnyama huyu kakakuona akionekana, basi zipo tamaduni zinafanywa na baadhi ya watu kwa kumwekea vitu mbalimbali mbele yake, kwa kuamini kile atakachokisogelea basi ndiyo mwelekeo na uhalisia kwa mwaka husika. Wapo wanaomwekea vyakula, majembe na hata maji ili tu atabiri ni mwaka wa namna gani ambao jamii itakuwa nao. Sasa hiyo ni mitazamo ya jamii iliyo njema na kutambua umuhimu wa mnyama huyu. Lakini kwa upande mwingine, wapo watu wanaamini kwenye viungo vyake kuwa ni pesa, huku wakitumia njia haramu kuvipata, kama anavyoeleza mkuu wa kitengo cha usimamizi wa maliasili katika mradi wa USAID Tuhifadhi Maliasili, Allan Mgaza.
Tunaona trend ya seizures au mizigo inayokamatwa iliyokuwa na shehena zilizojaa magamba ya kakakuona. Ukimwona yule mnyama saizi yake alivyokuwa mdogo, alafu ukasikia kwa mfano tani 6 zilizojaa magamba ya kakakuona imekamatwa nchi fulani, kwa mfano na site case iliyotokea kule Malaysia, tani 6 za magamba ya kakakuona. Hivi unadhani mpaka kujaza tani 6 ya magamba ya kakakuona ni kakakuona wangapi watakuwa wameuawa? Ukiangalia size ya kiumbe yule ni wangapi watakuwa wameuawa? Hii biashara ikifanyika kwa miaka 4 5, hakutakuwa na wanyamapori. Hawa pangolin hawa kakakuona watapotea, na sicho kitu ambacho tunatamani tukione.
Miongoni mwa wadau wakubwa wanaotegemewa kuwa na msaada katika kufichua watu wanaofanya biashara haramu ya kusafirisha viumbe pori ni wanahabari. Sasa akiwa wilayani Bagamoyo kwenye mafunzo ya kuwajengea uwezo wadau hao kupitia mradi wa USAID Tuhifadhi Maliasili, mkurugenzi wa Tanzania Media Foundation TMF Dastan Kamanzi anaeleza aina ya uandishi unaotakiwa kufichua uhalifu huo.
Uandishi wa habari ambao unalenga kuchunguza masuala ya uhalifu wa kuharibu viumbe hai unaweza kufanyika ikiwa mwandishi wa habari atasimama mwenyewe, lakini pia atashirikiana na wadau mbalimbali, kwa sababu kupambana na uhalifu sio swala la mtu mmoja wala mwandishi wa habari ama serikali pekee yake, ni swala la jamii nzima. Kwa hiyo tunahitaji kufanya, lakini pia kulindana kwa namna yoyote iwezekanavyo.
Tunapoona wanyama sio maadui zetu, ni marafiki zetu. Tunafanyaje kuishi nao kwa pamoja ili wote tupate haki sawa ya kuweza kupata nini tunaita haki muhimu katika maisha yetu, yani chakula na malazi, lakini pia na nafasi ya kuishi katika ardhi ile ndogo ambayo tunaiona inabaki kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, tukielewa kwamba hali inaendelea kubadilika.
Baadhi ya waandishi wa habari walioshiriki mafunzo hayo yaliyoandaliwa na Chama cha Waandishi wa Habari za Mazingira Tanzania JET kwa ufadhili wa mradi wa USAID Tuhifadhi Maliasili wakaeleza utayari wao kuripoti habari za kina juu ya biashara hiyo haramu.
Sisi waandishi wa habari, mchango wetu mkubwa ni kutoa elimu kwa jamii, lakini pia kuripoti haya matukio kuhusiana na usafirishaji huu wa viumbe hai.
Wanahabari tuna kazi kubwa sana ya kuhakikisha tunatumia kalamu zetu. Sasa hivi kuna masuala ya digital, hata simu zetu, notebooks zetu kwa ajili ya kuandika habari kuhusu masuala ya usafirishaji haramu wa viumbe hai au kuhusu usafirishaji haramu wa wanyamapori.
Biashara haramu ya usafirishaji wa viumbe pori inatajwa kushika nafasi ya 4 katika biashara haramu zinazopigwa marufuku kimataifa. Mwandaaji wa habari hii ni Juma Mohamed na msimulizi ni mimi Ramla Masali. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, Twitter pamoja na TikTok kwa jina la Khomein TV. Lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Khomein TV ili uwe wa kwanza kufikiwa na habari zetu.